Spika wa Bunge Job Ndugai amewataka waandishi wa habari kuacha tabia ya kugushi taarifa, hali inayoleta usumbufu kwa wahusika kwa kueneza taarifa zisizo na za ukweli, neno alilolitoa wakati huu wa kuadhimisha siku ya vyombo vya habari inayosherehekewa kila Mei 3. Kauli ya Spika Ndugai ameitoa Dodoma, ambapo pia amewataka waandishi wa habari kutumia siku ya uhuru wa vyombo vya habari kutathmini utendaji wa kazi ili kuongeza ufanisi wa utendaji kazi wao wa kila siku.
Wanaweza kuwa wamekosea, basi wakosolewe kwa kosa walilolifanya, lakini sio kuwafanya kama ni kundi la wajinga fulani hivi. Hapo ndio penye shida ya baadhi, nasema baadhi ya waandishi wetu na baadhi ya vyombo vyetu vya habari, na wote ambao tumewahi kuwaita kwenye kamati yetu ya maadili na kuambia haya, hebu tuambie sasa haya uliokuwa unayaandika haya, waliishia kusema naomba radhi, naomba radhi. Sasa haipendezi sana kuitana itana na kufanya hivi. Kwa hiyo tuwaombe wanahabari ninyi kwa ninyi kuwekana sawa zaidi katika eneo hili ambalo tunaweza tukabishana bila kutukanana, bila kudharauliana kuliko maelezo, na kutaka kujua, kuchokoza mijadala ili tuweze kuona je, maamuzi yetu yana walakini au vinginevyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maudhui ya mwaka huu ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari inasema wajibu wa uongozi, vyombo vya habari, haki na utawala wa sheria. Lengo ni kujadili namna ambavyo vyombo vya habari vinavyoweza kuendelea kushiriki kusimamia haki za utawala wa sheria, uongozi wenye kujali maisha ya watu wake na vyombo vya kusimamia haki vinavyoweza kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria.
Tunaangalia wapi tumetoka, tuko wapi na tunakwenda wapi, katika kuhakikisha kwamba tunatumia taaluma yetu, tunatumia kalamu yetu kwa ajili ya maslahi ya umma wa Watanzania.